Yaani kaka mama kaku kama kamepigwa na bomu la kiangazi, kametoka na miasira yake huko kanakuja kunimalizia mimi. Utasema kananilipa mshahara. Kamama kinywe yani kana umbo la nyoka dubu washa panya buhu. Alafu kanakuja kunisumbua mimi. Hai, angejua mimi hapa ni msanii wa ofisi. Ananijua vizuri. Sijui kametokea wapi jamani, kama kuja kufanya kazi gani? Mbona kanatamba sana, uwanja mpana kwake. Hadi kalitaka kuniharibia moods. Leo nikanywe kwanza maji.
Ah, shangazi mwenyewe umeshakuja, mwenye uwanja wako umeingia na kuona shangazi. Vipi mama, umemkuta? Hivi we mtoto kweli umefunzwa wewe? Umefunzwa wewe mtoto? Unajua mi shangazi yako nikiacha laana inakupata. Hizo ndo salamu unaweza kumsalimia mtu mzima, umemkuta tena shangazi yako eh? Kwanza nikuulize, na utu uzima uliokuwa nao, wewe unasoma sasa hivi, kwa nini usiolewe? Ah, shangazi, kwani kuna cheti cha ndoa kinatolewa na kinasaidia nini kwenye kupata kazi ama kwenye nini? Manake mimi nashangaa shangazi, kila mtu akikutana na wewe, kwa nini usiolewe? Kwa nini usiolewe? Wewe mbona shangazi hujaolewa? Umezalishwa tu, yani umepigwa mitoto, umezalishwa na ukaachiwa na mitoto yenyewe. Unasema nini wewe mtoto usiyekuwa na adabu ambayo wazazi wako hawakufunzi ukafunzika? Yaani mimi wakuniambia kwamba nimezalishwa? Unaelewa maana ya kuzalishwa wewe? Unafikiri tulipendwa kuweza kuzalishwa na kuachiwa watoto pale? Na nani aliyekuambia maneno hayo eh? Eti wewe? Ha, jamani jamani, mtu kaanza maadishi yake mwenyewe, mtu kaleta mada yake mwenyewe. Mimi nimekanyaga pale kwenye mada yako. Sasa vipi, mbona una paniki shangazi? Kwani nilichoongea uongo ukweli? Maanake shangazi kutishia wewe nitakuachia laana. Wewe mtoto huna adabu. Mbona wakwako wanakunywa gongo, wanavuta sigara, wana nini? Sisi hatusemi shangazi. Mbona unapenda kunyoshea vidole watoto wa watu? Mbona kuna mambo gani jamani? Kwanza wewe umekuja kufanya nini shangazi? Maanake najua wewe ukifika hapa ni shida tu unakuja kutuletea. Baba angalia, nimekuja kumuona kaka yangu, kaka yangu ambaye wanataka kumuua. Nimefika hapa kuja kumuona kaka yangu, naulizwa umekuja kufanya nini? Mpaka mtoto ananiuliza mimi, tumbo la uzazi la kwangu lililozaa watoto wangu ambao wanadharaulika. Mungu, naomba unisikie kilio changu, kwa sababu hata hawa wanaowadharau hawana njia nzuri. Mungu, ninakuomba ushuke Mwenyezi Mungu. Mimi wa kudharaulika mtu mzima, naambiwa nimezaa kama panya. Shangazi, mimi machozi yako hata siyaogopi. Kama ni vita, wacha vita ije na iwake. Shangazi, lazima nikwambie ukweli na nikuweke katika nafasi yako. Wewe kila siku kwa sokola watoto wenzio. Kweli mimi shangazi naweza nikawa na matatizo, naweza kuwa na mdomo, naweza kuwa sina adabu na nini, lakini shangazi umezidi. Wewe kwani ukae nyumbani kwako? Huyo kakako kama unaona hapa na uawa, si umbebe upeleke kwako? Nikwambie tu ukweli. Eh? Familia wanywa gongo wewe. Babako alikufa kwa nini? Babu alikufa kwa nini? Gongo. Bibi alikufa kwa nini? Ugoro na gongo. Sasa baba nini anarisi nini? Alikuwa na cha kurisi, karisi gongo. Nakwambia wewe mtoto, wewe ndio unaifuatia kuja kunywa gongo. Hiyo gongo utakunywa mpaka uanguke huko barabarani, watu washindwe kujua hiyo ni sura yako ama ni sura ya mizimu. Unacheka kizazi chetu sisi. Yaani wewe na mama yako mkikani kuanza kukaa na kuanza kuzungumzia kizazi chetu eh? Mmekaa mmemsema mpaka marehemu baba yangu, marehemu mama yangu, marehemu shangazi zangu, wote mmekaa mmewazungumzia nyinyi eh? Na kaka yangu mnataka kumua, kwani uongo? Yule mama yako amekaa kama bondia ambaye anapiga ngumi, wewe mwenyewe ueleweki mibangi unayoivuta. Shangazi, we mbebe kaka yako ondoka naye, utakuwa umetupunguzia matatizo. Kwanza mtaani kote hapa nakwambia tena, tumepakwa mavi sisi, tukipita oh, mtoto wa yule aliyevua nguo kalala makaburini, sijui nini, mambo mengi shangazi. Ukimtoa baba hapa, nakwambia sisi tutaishi kwa amani. Achana na masuala ya gongo. Hii familia nishajua ni ya gongo. Unafikiri nakataa? Lakini mimi sitouza gongo. Mimi nitakuwa wa kwanza katika hii familia kuweza kuwa mtu tofauti kabisa. Nioneni hivi hivi kichaa, mvuta bangi, sijielewi na nini. Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza. Lakini shangazi, kaa mbali na familia hii, najua wewe ndo mbaya katika familia hii. Kaa mbali, angalia kwa mbali. Cheki madharau yanayoendelea, madharau yanayoendelea. Mimi hapa Mandara nimetoka nyumbani kwangu kuja kumuona kaka yangu mgonjwa. Leo mimi nadharaulika na aka katoto kadogo eti naambiwa niende nyumbani ama nimchukue kaka yangu. Ningekuwa na uwezo ningemchukua kaka yangu. Tuko huku duniani wawili tu jamani, kwani huku leo hatuli? Ah, tule nini tena shangazi zaidi ya machozi? Wewe lia shangazi, utashiba usijali. Jose, wewe ni kama baba yako. Nimeenda katika kesi nzito.
Mama yako leo ilikuwa ni siku ambayo unatakiwa kwenda mahakamani kwa ajili ya ule mpumbavu kuweza kufungwa. Jose, umeshindwa kuamka na kwenda na kuja kunisikiliza mama yako nikiwa huko mahakamani. Jose, ina maana unafurahia kabisa kile kilichonitokea mimi. Hii familia nimekuwa nikiipigania kwa miaka yote, nasimama na nyinyi, lakini wakati wa matatizo hakuna anayesimama na mimi hata mmoja. Mnashangilia kabisa mimi kuweza kupigwa. Niko hapa sasa nimepigwa na mtu anajisifia kabisa amenipiga na ameachiliwa. Mimi tena naingizwa katika masuala ambayo hata sihusiki mamangu. Mama, mimi nilishakuambia wewe ni mtu mzima mama yangu, inabidi uachane na hivyo vitu. Mimi nimefanya nini tena mama? Naweza kuwa mimi sio mkamilifu, lakini mama, hiyo kesi ilikuwa inaonekana kabisa hauna jeraha ambalo la kuonyesha ama kudhihirisha kabisa kwamba huyu mtu alikuumiza ama alikuwa na malengo hata ya kukuua. Hakuna vithibitisho mama, angefungwaje sasa? Mahakama lazima iangalie vitu kama hivyo. Mamangu, una nguvu kabisa, umeenda ukiwa unazungumza. Kwa hiyo Jose, ulitaka mimi nife? Ulitaka nife nipelekwe pale nikiwa marehemu, ningewezaje kujitetea? Nikuulize Jose, na ulikuwa umelala katika nyumba yangu, huna kazi yoyote, hakuna mahali popote unapokwenda, huna kitu cha msingi unachokifanya, kuja kushindwa kuja kusikiliza kesi ya mama yako namna inavyokwenda Jose. Halafu nasema nina watoto, ninawapigania watoto. Jose, nimekuwa nikikupigania, yani wewe katika watoto wangu wote, wewe ndo ambaye uelekewi hata uelekeo wako uelekei unaelekea wapi? Jose. Mama, hebu niambie, hata ningekuja ningefanya kitu gani? Kama maamuzi ya jaji yalikuwa ni hayo, unadhani mimi Jose kuna kitu chochote ambacho ningeweza kukibadilisha? Mama, hii vita nadhani ulianzisha wewe na mlitakiwa mkae chini muweze kuyazungumza haya. Nadhani leo usingekuwa na hasira kiasi hichi ambacho umekuwa nacho na kuanza kublame watu. Ni kweli mama, mimi sina kazi yoyote ambayo naifanya, lakini na hope for the best. Siwezi kufia katika mali za familia. Sijui mwisho wake ni wapi. Jose, huwezi kufia katika mali za familia, lakini unaweza kuokota watoto wachafu huko mtaani na ukaja ukafia kwenye vifua vyao, si ndio? Hicho ndo unachotaka kunieleza? Hiyo ndo kazi ambayo umejiajiri nayo. Sasa nikwambie, kuanzia sasa hivi huku nyumbani utapaona pachungu. Mimi sio mama yako ambaye nimezoea kukusikiliza na kufanya vile ambavyo mnataka. Kuanzia sasa hivi nitageuka na kuwa yule mtu ambaye atakuwa ni mama wa tofauti. Mara nyingine mtajiuliza hata huyu mama ametoka wapi. Utatafuta kazi ya kufanya. Kama huwezi utoke huku nyumbani ukajitegemee kama mtoto wa kiume. Mama, utakavyoamua vyovyote vile, lakini hautonipeleka katika njia ambayo mimi sitaki. Naona kabisa mbele yake kuna changamoto. Mama, mimi naamini nitapata kazi na kuweza kujisimamia mwenyewe, hata kama nitaanza chumba kimoja. Kwani Ramlitha yuko wapi? Si mtoto wa kike? Si ameenda kupanga? Kwa sababu ya nani? Si kwa sababu yako wewe mama? Sasa mimi nina shida gani? Hata nikilala huko barabarani, kama ndivyo utakuwa umeamua, basi ni sawa.
Anti, karibu katika nyumba yangu hii ndogo. Najua umezoea kukaa katika bangalo la kaka yako, lakini hapa ni kanyumba kadogo tu kama unavyokaona, lakini katatutosha sisi sote, na nadhani tutaishi kwa amani na upendo.
Ramlitha, hii nyumba ni kubwa sana kwetu sote, inatutosha kabisa, na nashukuru kwa kuweza kunialika hapa. Ni afadhali kukaa hata nje, kulala nje, kuliko kukaa kwenye nyumba kubwa isiyokuwa na amani. Nadhani yule mwanamke sasa atakuwa na furaha, hatakuwa na wakugombana naye. Mimi na wewe wote hatupo, lakini najua hawezi kuniacha salama. Najua ana hatua ya pili ya kunipangia, na nimejipanga kwa ajili yao. Nataka niondoke, nioge, niende kwa yule mwanasheria.
Anti, mimi nadhani ungekaa kwanza na kuweza kufikiria hicho unachokifanya kweli kitakuwa ni sahihi na kitaweza kukuzalia matunda. Una dokumenti za kutosha kuweza kusapoti hiyo kesi, kwa sababu usije ukajikuta unamlipa pesa mtu wakati hiyo pesa ingefaa kuweza kusaidia wewe katika hiki kipindi ambacho huna kazi, alafu kashindwa kufanikiwa. Unajua itakuwa ni balaa zaidi. Je, mimi nikuulize, uko tayari kuweza kupambana na hii kesi? Na unakumbuka baba ana pesa.
Usijali katika hilo Ramlitha, mimi nimejipanga katika kila kitu. Mwisho wa siku utakuja kuelewa ni kwa nini nafanya hivi. Yawezekana kwa sasa hivi ukaona kama anti yako nafanya kitu ambacho sio kitu kizuri ama nakosea, lakini baadaye utakuja kugundua hili. Baba yako ni mtu mwenye dharau sana, na yule mwanamke wake ambaye yuko naye ni dharau mara mbili. Ni watu ambao hawajali mtu yoyote zaidi ya maisha yao.
Sasa nataka kilichokuwa cha kwangu kirudi katika mikono yangu. Niko tayari kukipigania hata kama ni kwa uhai wangu.
Anti, hapana bwana, kwa uhai wako tena? Hapana. Mimi nadhani kipiganie, lakini sio kwa uhai wako, kwa sababu mwisho wa siku ukiondoka katika hii dunia, kuna faida gani ya wewe kupigania hizo mali? Anti, mali unapigania ili ziweze kukusaidia, lakini sio kwamba upiganie mali ziweze kukutoa katika mfumo. Najua hapa unakwenda kupigana na watu ambao watakutafuta waweze kukutoa hata nje ya mfumo. Inabidi pia uwe makini.
Karibu mpenzi, nimefurahi kuweza kukuona. Vipi, mambo yameenda vizuri?
Kwa kweli hata mimi nimefurahi kuweza kukuona. Angalau nimepata farijiko la moyo. Mambo yameenda vizuri wapi mpenzi wangu? Hivi unajua mama amepoteza kesi. Hapo alipo ana hasira kupita kiasi. Cheryl ameshinda kesi. Sijui amewapatia nini wale. Yawezekana kuna kitu kikubwa ambacho amewaonga, sijui. Ina maana mama hakujua mchezo tokea mwanzoni. Labda angeweza kutoa pesa na Cheryl angeweza kukaa ndani. Lakini ndo hivyo ilivyokuwa. Sasa tutafanya nini? Inabidi tuendelee na kazi.
Nimejisikia vibaya sana mama mkwe wangu kuweza kushindwa kesi. Huyu msichana aliwezaje kuweza kusimama mpaka akaweza kushinda hii kesi? Nilidhani nyinyi mna pesa, ilikuwa ni rahisi, iko upande wenu kabisa kuweza kumweka huyu mtu ndani kwa muda mrefu. Oh, mpenzi, najua itakuwa inamuumiza sana mama, lakini itabidi umtie moyo na kumwambia kwamba bwana, haya mambo yanatokea, atamkamata tena kwenye upande mwingine, ila ni vema kumweka mbali huyu Cheryl na mama yenu.
The good thing mpenzi ni kwamba baba tayari ameshamfukuza Cheryl. Hawezi tena kurudi katika nyumba yetu. Lakini kuna shida moja. Kuna vitu ambavyo baba na Cheryl hawajaviweka vizuri. Ni mali za wazazi wao. Naona Cheryl anataka kumblackmail baba kutokana na hizo mali za babu. Lakini babangu najua yuko smart. Najua aliweka document vizuri na Cheryl hawezi kumblackmail na hawezi kurudi katika hii ofisi kwa sababu siwezi kukubali kuweza kumrudisha hapa.
Mi naombea kila kitu kiweze kwenda sawa. Niambie mpenzi, nilikuwa nakusubiri hapa niweze kujua ni kitengo gani ambacho mimi nakwepo, kwa sababu ni kama nimekuja hapa alafu sina kazi yoyote ya kufanya, na kama unavyojua kule, yaani yule mchuro ni kama hataki kabisa kuweza mimi kuweza kukaa karibu hata na ile ofisi.
Ah, hilo ni tatizo lingine mpenzi. Yaani huwezi kuamini nimeongea na baba, lakini baba anataka Madonna aweze kukaa na Ramlitha pekee. Sijui baba kwa nini anawalinda namna hiyo. Najua ana soft heart kwa Ramlitha kwa sababu amemlea kama mwanaye, lakini nitatafuta njia nyingine ya kuweza kufanya. Itakubidi mpenzi wangu urudi katika kitengo cha accountant na itakubidi uweze kujitahidi ili niweze kufanya vyovyote inavyowezekana, hata uweze kuwa msimamizi pale, usiwe na kazi ngumu.
Nilijua tu yule nyoka lazima ataweza kuongea na baba yako na kuweza kumconvince, kwa sababu yule nyoka bwana, yeye anajidai kama ni mtu ambaye ana akili kuliko watu wengine wote, lakini haidhuru, nisikuumize sana kichwa mpenzi wangu. Hata hivyo nashukuru kwa kuweza kunipigania sana. Najua nitamkamata katika njia nyingine, na hicho anachokificha kitakuja kwenye mwanga.
Isaac alisimama pale reception kwa dakika 30. Nimesimama pale niko naongea na ule msichana ili mradi tu aweze kukutafuta. I thought labda ungekuwa umeweka procedure vizuri ili mimi ninapofika nisiwe nimesimama tu kama mtu aliyepoteza direction. Isaac, unataka mimi niweze kufanya investigation katika hii kampuni yako. Unataka kuweza kuona ni namna gani kazi zinavyofanyika hapa, lakini tambua, inabidi uweze kuambia wafanyikazi wako ni respect, especially yule aliyeka pale reception. Simpendi kabisa ule msichana, hana polite way ya kupokea wageni.
Pole sana Pendo, ni makosa yangu. Sikuweka mfumo mzuri ambao wa kuweza kufanya wewe utakapofika hapa uweze kupokelewa vizuri. Nilisahau na ni kutokana na matatizo niliyokuwa nayo huko mahakamani, ambayo hata hivyo mwisho wa siku yameenda ndivyo sivyo, lakini haidhuru, tayari uko hapa. Pole kwa changamoto zote, nitajaribu kuweza kuongea nao, lakini nataka mtu yoyote asijua umekuja kufanya nini katika hii kampuni. Nataka uweze kuchunguza kodi zinalipwa kwa usahihi na zinapelekwa kwa wakati, watu wanafanyaje kazi katika kampuni yangu, ili niweze kujua kampuni yangu ina mwelekeo gani. Maanake watu naofanya nao kazi bado siwaamini, Japo ni mimi mwenyewe nimewaajiri.
Kwa kufika tu hapo ofisini kwako, kabla hata sijachunguza, nimeshaanza kuona uzembe tayari. Unategemea hao walioko huko ndani si ndio utakuwa ni uozo kabisa. Hiyo kazi andika kama imeisha, na nataka yale malipo tuweze kumalizana, ili nitakavyomaliza kazi yako na kuweza kukukabidhi, mimi na wewe tusiwe na chochote ambacho tunaweza kudaiana. Nadhani unanielewa vizuri, Isaac. Mimi nimezoea na ni mtaalamu katika kazi hii. Kwa hiyo malipo kwanza, kazi inafuata.
Hilo ndio tatizo lako Pendo, una tamaa. Anza kazi kwanza, kwani tunakimbia? Ofisini kwangu si hapa. Malipo yako nitakulipa. Ukianza kazi nitakupa nusu na ukimaliza kazi nitakupa nusu nyingine. Sasa unataka malipo yote wakati hata hujamaliza kazi. Ah, Pendo.
Isaac, kampuni yako sio kubwa, ni kitendo cha muda mfupi tu mimi kuweza kutatua changamoto zote. Wala hilo hata lisikupe shida. Mimi kazi yako nitaifanya vizuri na kuimaliza vizuri. Siwezi kuharibu CV yangu kwa kazi yako. Ni lazima niweze kufanya vizuri ili uweze kuniletea na wateja wengine. Hiyo ndio kazi ambayo unakula nayo na napeleka watoto wangu shule. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa, hilo tayari limekwishamalizika na sidhani kama litaweza kusumbua.
Naona umefurahi sana Madenge, Oscar kutokuwepo katika hiki kitengo, ili aweze kuwaacha muweze kuendelea na mambo yenu. Lakini kumbuka, nina macho kila mahali, ninawatizama kwa macho ya karibu. Nimewapatia miezi miwili muweze kufanya kazi, niweze kuona hizo project zikiongezeka. La sivyo nitarishafu vitengo vyote na nitampeleka mtu hata katika kitengo asichokitaka kama wewe. Na kama utaona kazi haikufai, unaweza tu kujiangua, kwa sababu mimi nimechoka kukaa na vijana wenye viburi.
Na ujua mpango wako, unaweza kufanya chochote kile, ila nilishasema mimi sitosaini kuweza kuondoka. Utanifukuza wewe ili uweze kunipa haki zangu. Na kama unaona huo ndo mpango ambao umekuja nao na utafanya kazi kwako, unaweza kufanya hivyo, lakini ule mbumbumbu huwezi kumleta katika kitengo chetu kwa kusema eti kwamba anakuja kutuchunguza. Anakuja kutuchunguza kwa kitu gani? Amesomea nini? Anakuja kufanya nini hapa? Yaani yuko underperform kwenye kitengo chake alafu mlete kwetu. Sisi ndo tunabeba mizigo.
Hivi nikuulize wewe, mtu mfupi, unampigia nani hizo kelele? Hizo tilalila unampigia nani? Ungekuwepo wa maana sana, ungetafuta kazi, ukatafuta pesa, ukafungua kampuni yako. Lakini hauna maana yoyote, ndio maana umeajiriwa katika kampuni hii ya Isaac. Tunakusitiri wewe na bado unaleta mdomo. Watu wafupi kwa kufikiria, kunaonekana amfikiriagi vizuri, hasa wanaume nyinyi. Sasa kwa taarifa yako nikwambie kitu kimoja, mimi usije ukaniletee hiyo ngebe, nitakutoa kama kimbunga, nitakupa stress mpaka utasaini mkataba mwenyewe wa kuondoka.
Yaani bosi mkubwa kabisa unakuja kukaa na mimi hapo ukipiga kelele, unampigania yule Wanzuki. Ah, najua kuna kitu kinaendelea baina yako wewe na huyo Wanzuki, lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi hautokaa ukiwa unanitishia kwa sababu unajua Maduna auopi. Nilitumia elimu yangu vizuri kuweza kusoma, nilitumia ada niliyokuwa napatiwa vizuri. Kwa hiyo hata najua wewe hauna maarifa niliyokuwa nayo. Kama una mahali pa kwenda kunishtaki, nenda kanishtaki, mnifukuze kazi. Sijali.
Sasa hapa nauza nini? Mbona wateja hata hamna hata mmoja anayeingia? Aje malizie malizie basi hata mabobo ya mafuta aliyoko huko, kwa sababu biskuti iliyobaki nitaipoporoma. Sina kitu kingine cha kuweza kula. Sasa hapo nikapate kuwazirika. Yule mwanamke nitakapokaa pale nyumbani bila kuwa na kazi itakuwa ni matatizo. Lakini pia nimeshaamua kwamba hiki kibanda nakiuza, nishazeeka. Nile vile vitu vyangu ambavyo nimevitengeneza, au niuze hata yule mwanamke. Lakini alivyokuwa na jeuri, alivyokuwa na umbo la simba, nani ambaye anaweza kukubaliana naye?
Kaka, afadhali nimekuona kaka yangu, maanake nyumbani kwako hapa mimi nateseka kaka. Nimefika nikasema nimuone kaka yangu, nina uchungu na kaka yangu, tumezaliwa wawili tu. Nimekuja kukuona kaka yangu, nimesikia maswaibu yaliyokupita, yaliyokupata, lakini mke wako ni tatizo. Yaani huyu mwanamke sijui ulimtoa wapi. Mwanamke ni mchoyo. Nimefika anaanza kunihesabia habari ya chakula. Hapa nilipo naumwa na njaa mpaka miguu yenyewe inatetemeka. Oh mama kaburini huko atoke. Oh baba aje anisaidie.
Hivyo vimbwanga ulivyokuja navyo, hebu punguza vimbwanga kidogo, kwa sababu hapa ulipokuja penyewe Watakuchekecha mpaka hivyo vimbwanga vitaweza kuondoka. Dada yangu, unacholia ni kitu gani? Nilipata maswaibu gani? Nimebanduka ngozi, nina kidonda, nimelemewa na mizigo. Nimekuita dada yangu, mimi sijakuita, lakini kama umekuja unaweza kupambana na hawa, karibu sana. Lakini jua hawawezi kukuacha salama. Hawa huwajui vizuri, tena kwenye masuala ya chakula.
Kaka, hebu subiri kwanza, maanake mpaka machozi yenyewe imebidi yafutike. Ina maana wewe unakubali kabisa huu mchezo unaoendelea hapa? Kaka, mimi na wewe tumezaliwa katika tumbo moja. Nisipokuangalia wewe unategemea nani ambaye atakuangalia? Mwangalie mtoto wako, adabu hana, anafuata tabia za mama yake, na hiyo pombe haramu mama yake anayouza, usikute huyu mtoto anakunywa, maanake maneno yanayomtoka sijawahi kupata kuyasikia. Kaka, unashindwa kulea huyu msichana mdogo huyu, unashindwa kumpiga huyu msichana mdogo, anakana kukupelekesha kaka yangu.
Yaani dada yangu na wewe ni wa kunifundisha mimi namna gani ya kuweza kulea. Yaani mimi unanifundisha namna gani ya kuweza kulea mtoto, wakati na wewe una wa kwako unashindwa kuwalea vizuri, na unakuja hapa kunipatia ushauri. Dada yangu nakwambia tena, nje itakushinda. Unaona hao watu wawili, mama na mtoto wake, watakuemesha, watakuonyesha. Utabeba mabegi usiku wa manane na sijui utakakoelekea ni wapi. Mimi sitaki kelele na mtu, sitaki kelele na mtu. Na kuhusiana na swala la chakula hapo, uje umejipanga huko ulikotoka, huo umekuja na chakula,